Kwa vijana wanaopenda kuja kuwa wanasiasa wakubwa, sehemu ya mwenyekiti ni sehemu muhimu sana kuanza safari hiyo. Lakini pia kupitia hii video utaenda ukajua, je, mwenyekiti wa mtaa analipwa kiasi gani? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zetu, tafadhali naomba usubscribe na ushare video hii. Sasa ngoja tuangalie mwenyekiti wa mtaa analipwa shingapi? Jibu ni rahisi. Mwenyekiti wa mtaa hana mshahara. Hakuna mshahara maalum unaoonyesha mwenyekiti analipwa kiasi gani. Lakini kuna posho na malipo ya ziada kutoka serikali za mitaa. Hivyo basi mwenyekiti wa mtaa hana mshahara. Lakini pia kuna zile hela za shukurani. Kwa mfano mimi nimeamua tu kumpa baada ya kupenda huduma ya mwenyekiti wangu, labda akanihudumia vizuri, mimi nikashawishika, nikapenda jinsi alivyonichangamkia, naamua kumpa pesa ya asante au pesa ya shukurani. Kwa hiyo kazi ya mwenyekiti wa mtaa haina mshahara maalum. Ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kama CCM kinasema miongoni mwa sheria ya mgombea wa uwenyekiti ni lazima awe na shughuli inayomuingizia pesa. Lengo ni kumfanya huyu mwenyekiti asitegemee kazi ya uwenyekiti peke yake. Lazima awe na shughuli au kitega uchumi kinachomuingizia pesa, asiwe jobless ili asitegemee hiyo kazi ya uwenyekiti. E bwana, mimi nimemaliza. Sasa cha kufanya ni rahisi tu. Wewe fanya kubonyeza subscribe button hapo, utakuwa umetisha. Hasta la vista, goodbye.